Karibu tena Zedee Media, bado tuko na story ambayo inazidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia habari nyingi zaidi utazipata kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kuturn on notification na kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section. Utakuwa umetisha ile kinomanoma. E bwana, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zuchu ameweza kumvuta sana karibu mzee mzima Diamond. Kwa sasa mapenzi yao yanazidi kuonekana mbele ya watu wengi zaidi, lakini pia kila itwapo leo wanazidi kupalilia shina la mapenzi yao na mmea unazidi kukua na kuchanua vizuri kabisa, kwa maana kwamba penzi lao kila itwapo leo linazidi kuwa jipya kabisa. Juzi wakati Zuchu na perform pale, tulishuhudia kwamba aliweza kucheza vizuri sana na perform nyimbo zake mbili, Jaro pamoja na Fire. Aliweza kuperform vizuri na kila mmoja alishuhudia kile ambacho Zuchu aliweza kukifanya. Kesho yake bwana, matukio aliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja alitamani kufahamu kuhusiana na yale ambayo aliweza kutrend katika usiku wa jana. Kesho yake na yakaanza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Sasa tunafahamu kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond sasa ni rasmi kabisa kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wamempongeza sana Zuchu kwa hatua kubwa ambayo amefikia, kwa sababu ameweza kuwini kuwa na mzee mzima Diamond. Juma Lokole anasema kwamba anafurahia sana kuona vitu kama hivi, yani yeye ndo vitu ambavyo anavipenda. Sinafahamu kwamba ni mtu ambaye anafuatilia sana mahusiano ya Diamond, lakini pia anapenda mtu ambaye anakuwa na Diamond, basi ndo huyo huyo ambaye yeye anakuwa naye. Yani ni kama mtu fulani ambaye anafuata upepo fulani hivi, akiona bosi wake ana mtu fulani ambaye anampenda, basi ndo huyo huyo naye ambaye anampenda. Akiona bosi wake anamchukia mtu fulani, basi naye huyo anamchukia. Kwa hivyo ndivyo ambavyo jinsi alivyo, watu wengi wameshamzoea. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Juma Lokole ameweza kumsifia sana Zuchu kwa kuweza kuuteka moyo wa mzee mzima Diamond. Kiukweli ni kwamba kwa sasa Diamond akiwa na Zuchu basi anashindwa kabisa kufanya vitu vingine, anamfuata tu Zuchu kitu ambacho anakitaka. Akitaka wacheze hivi basi Diamond naye yuko hivyo hivyo, yani ameweza kuwini moyo wa mzee mzima Diamond. Kwa hivyo ni vitu vingi sana ambavyo viliweza kuzungumziwa na Juma Lokole kwa upande wake aliweza kumsifia sana Zuchu kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu anaonyesha kwamba anamjali na kumpenda sana mzee mzima Diamond. Ndio maana Juma Lokole akasema kwamba tayari Zuchu ameweza kuteka moyo wa mzee mzima Diamond na kwa sasa mambo ni safi sana kwa upande wao. Lakini pia siri nyingine ambayo Juma Lokole aliweza kuitoa ni kwamba tayari Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wanaishi pamoja, yani sio kitu cha kuuliza. Ni watu ambao wanaishi pamoja, wanapika pamoja na wanaamka pamoja, wanalala na kuamka pamoja. Na hicho ni kitu pia ambacho Baba Levo alikizungumza kwamba mara kadhaa akienda nyumbani kwa mzee mzima Diamond lazima amkute Zuchu. Wakati anamkuta Zuchu labda ni mchana, basi anamwandalia chakula, kama ni asubuhi basi anamwandalia chai chumbani kwake na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaonyesha rasmi kama kwamba Diamond ameweza kupata mtu ambaye kwake ni sahihi, na Zuchu pia ameweza kutendea haki hiyo nafasi, anazidi kuitumia vizuri kabisa. Sasa kwa wewe ambaye umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa matukio haya na umekuwa ukishuhudia baadhi ya video mbalimbali katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond pamoja na Zuchu, hasa katika shughuli ambayo ilifanyika usiku wa jana, una maoni gani katika hilo? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinomanoma.